Ni dabi ya Kariakoo, da Young African dhidi ya Simba Sports Club. Mara baada ya tamko ya barua ya TFF yenye ujumbe unaosema Kamati ya Uendeshaji ya Usimamizi wa Ligi ya Bodi Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha leo Machi 8, 2025 ilipitia shauri ya klabu ya Simba kuzuiliwa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo namba 184 wa Ligi Kuu NBC Young African Sports Club dhidi ya Simba Sports Club uliopangwa kufanyika kwenye uwanja huo leo kuanzia saa 1:15 usiku. Katika shauri hilo, klabu ya Simba iliandika barua bodi ya ligi kueleza kuhusu tukio tajwa hapo juu, huku pia ikieleza nia yao ya kutoshiriki mchezo huo kwa sababu imezuiliwa kuitumia haki yao ya kikanuni kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 ibara 45 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Baada ya kupokea barua hiyo, bodi ya ligi iliwaagiza maofisa wake wa mchezo ambao walishuhudia tukio hilo kutuma taarifa ya tukio haraka ili hatua zinazostahili ziweze kuchukuliwa, ikiwemo kuitishwa kwa kikao cha dharura cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi. Baada ya kupitia taarifa mbalimbali zikiwemo za maofisa wa michezo wa vyanzo vingine, kamati ilibaini kuwa klabu ya Simba wakati ilekea kutumia haki yao iliyoainishwa kwenye kanuni ya 17/45 ya Ligi Kuu haikuwasiliana na ofisa yeyote wa mchezo, timu mwenyeji wala mamlaka ya uwanja kuhusu nia hiyo ya kufanya mazoezi katika uwanja huo ili maandalizi ya kanuni yafanyike. Katika taarifa hizo, kamati ilibaini pia kuwa walinzi ambao baadhi walifahamika kwa sura kuwa ni wa klabu ya Yanga walishiriki tukio la kuzuia basi la klabu ya Simba kuingia uwanjani kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ibara 45 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za kimchezo. Kwa sababu pia bodi ilipokea taarifa ya ofisa usalama wa mchezo ambayo imeainisha matukio kadhaa yaliyoambatana na tukio hilo la klabu ya Simba kushindwa kufanya mazoezi na kwamba baadhi ya matukio yanahitaji uchunguzi ambao hauwezi kukamilika kwa wakati. Bodi ya ligi kupitia kamati yake ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imeamua kuahirisha mchezo tajwa hapo juu kwa mujibu wa kanuni ya 34(1) na 2 ya Ligi Kuu kuhusu kuahirisha mchezo ili kutoa nafasi ya kupata taarifa zaidi zitakazowasaidia kufanya maamuzi ya haki. Bodi inatoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hilo na kutangaza tarehe ya mchezo huo mapema iwezekanavyo. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Machi 8, 2025. Baada ya tamko hilo na mchezo kuahirishwa, licha ya kuwa kuna mamilioni ya mashabiki walikuwa wameshafika uwanjani kwa ajili ya kujiandaa kutazama kipute hicho, lakini hii ndiyo hali iliyokuwa mtaani kwa mashabiki wa timu zote mbili mkoani Kigoma. Wengine hawakubali ukweli kwamba mechi haipo tena, lakini tazama watu hawa walivyojichanga kutengeneza kijiwe chao cha bodaboda ili kiwe cha kisasa na kiweze kuwaruhusu kufanya biashara hiyo ya bodaboda bila kukosa michezo kupitia Azam TV. Lakini leo imekuwa ni tofauti. Wengine hata kwenda kula chakula imeonekana ni tabu, mpaka wanaamua kuagiza chakula wakiwa hapa hapa ili kutazama maandalizi yote ya mchezo. Imekuwa ni kinyume. Tazama majonzi, tazama hasira kwa mashabiki wa timu zote mbili. Je, nini maoni yako kama mshabiki na mdau wa soka la Tanzania?
Kutoka Kigoma.
Karibu.
Nimefurahia sana wanasimba kuahirisha mechi ya mchezo wa leo kwa sababu TFF haijatutendea haki. Inabidi watutendee haki ili mchezo uendelee. Ni maoni yangu.
Yeah.